2017 ni mwaka ambao niliweza kumaliza kidato cha 4. Na ni mwaka ambao sikutarajia wala sikutegemea kuingia kwenye mapenzi. Kwa sababu mapenzi kwangu naona kama hayana nafasi kutokana na maumivu ya watu ambao walikuwa karibu yangu wakiyapitia. Nina historia ya mwanamke mmoja, mwanafunzi, jina lake anaenda kama Teresia. Teresia alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili na alikuwa ni mgeni. Alikuwa kama na miezi mitatu hivi shuleni. Alikuwa na mpenzi wake aitwaye Jackson. Na mpenzi yule bwana aliweza kumsaliti Teresia. Na Teresia aliamua kunywa sumu kuondoka duniani kisa mapenzi. Hilo jambo kwangu mimi lilinisikitisha na kunikatisha tamaa kuwa kwenye mapenzi. Japo nilikuwa na mtu ambaye nampenda sana sana. Shida ni kwamba naogopa kuumia kwenye mapenzi. Nilipomaliza kidato cha 4 mwaka huu 2017, nilirudi nyumbani nikiwa na bashasha na furaha. Enzi hizo nilikuwa najiita single girl without nobody. Yani nikimaanisha mwanamke ambaye hana mpenzi yoyote yule. Hali yangu ya kuwa single iliendelea na nilifurahia, lakini ilifika hatua nilitamani kuwa na mpenzi. Kila nikitafakari, nikiangalia yale wenzangu ambao walikuwa wanayapitia kwenye mapenzi, nafsi inaniuma. Nikajishauri nafsi na moyo, nini nifanye ili niweze kumpata mpenzi bora. Nikajishauri niombe. Kiukweli nilikuwa na kesha usiku na mchana nikimuomba Mungu anipe mpenzi bora ambaye ataendana na mimi. Ghafla bin vu, baada ya wiki moja nilipokea message WhatsApp. Nilishangaa sana. Nikajiuliza, huyu ni nani? Kapata wapi namba yangu? Na mimi mbona sijagawa namba kwa huyu mtu? Kwa sababu namba zote ambazo nilikuwa nazo za wanafunzi wenzangu nilizisevu, na ambao sikuwa nazo nilikataa namba zangu zisigawiwe kwa watu wengine. Basi nikaendelea kuchat naye, nikamuuliza anaitwa nani, na yeye alinitajia anaitwa Ahmed. Nikamwambia Ahmed. Nilimuuliza namba yangu umepata wapi? Akaniambia mimi nimesoma naye na nimemaliza naye kidato cha 6. Lakini nikitafakari hilo jina sijawahi kusoma nalo. Labda kwa sababu sijasoma naye darasa moja, labda kuna darasa nyingine au alikuwa risita. Nikakimbia moja kwa moja kwenye magrupu ya shule kwenda kuuliza, jamani, kuna mwenye hili jina tumewahi kusoma naye? Walinijibu hapana. Nikamrudia, nikamuomba kiutaratibu, naomba niambie, namba hii umepata wapi na nani amekupa? Mimi niambie, sitomwambia aliyekupa wala sitomfuata. Alinizungusha sana sana, lakini nilikuwa nafurahia kwa sababu nilikuwa naona kama kuna mvutano kwenye zile chats zetu, conversation. Mwisho wa siku akaona tu bora niambie ukweli. Aliniambia na nikamuuliza, ni sababu zipi zilizoweza kukufanya wewe kuweza kuchukua namba yangu? Kwa sababu hunijui, sikujui, na ghafla unasema unanipenda. Alieleza vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe nilijishangaa kwa kuwa najijua jinsi nilivyo. Sina mvuto. Maisha yangu yalikuwa kama dume jike, yani tomboy. Karakta mwanaume nipo, karakta mwanamke nipo. Umbo langu lilikuwa umbo baya sana ambalo halina shepu. Huwa wanaliitaga umbo la simba au umbo la tembo. Hilo ndio nilikuwa mimi najichukulia. Ila yeye alinipa muda mwingi sana kutafakari na kujijua kwamba Kumbe hata mimi ni mzuri, mzuri sana, hata kama sina shepu au sina umbo zuri. Aliendelea kunieleza yale ya moyoni mwake, lakini mimi niliogopa. Nikamwambia, kweli unanipenda? Alijibu ndio, na aliomba nafasi. Ila mimi kwa kuwa sikuwahi kuwa kwenye mapenzi na ni muoga wa mapenzi, nilimwomba tuwe marafiki. Da, nikikumbuka natamani kulia. Tuliendelea na urafiki, urafiki, urafiki. Nikaja kugundua ni mtu ambaye nimezaliwa naye mwezi mmoja, lakini tumepishana tarehe moja. Yeye amezaliwa tarehe fulani na mimi nimezaliwa tarehe ya juu yake. Yaani alizaliwa tarehe 17, mimi nikawa nimezaliwa tarehe 19. Lakini mwezi ni mmoja na birthday zetu hazikinzani sana. Nikajaribu kuchunguza ni vitu gani ambavyo anavipendelea, na yeye nikajikuta kwamba vile ambavyo anavipenda na mimi pia nilikuwa navipenda. Hapo ndo akanizima kabisa, mapenzi yakaanza. Nilimpenda sana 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 sana. Tukaanza kudate bila hata kuambiana nimekubali. Nakumbuka kila usiku ikifika majira saa 12 lazima nipigie simu. Tulikuwa tunaimbiana. Na nyimbo nzuri ambayo tulikuwa tunaipenda sana ni nyimbo ya Nandy ambayo alishirikishwa na Aslay. Raha, raha, kupenda na wewe, raha. Hiyo ni nyimbo tosha na ilikuwa ni dedication kwangu mimi kwenda kwake na kwake yeye kuja kwangu. Tulienjoy sana mapenzi yetu. Tulikaa kama miezi 3, lakini tulikuja kugombana tu kisa mapenzi, ambapo yeye alikuwa anataka na mimi nilikuwa sipo tayari. In short, sex ilitugombanisha ugomvi wa kwanza. Kila mtu alichukua hatua zake, yani kila mtu alichukua hamsini zake. Yeye akafuata na zake, mimi nikafuata na zangu. Lakini niligundua kwamba mapenzi yana nguvu sana. Ukiwa na mtu ambaye unampenda na anakupenda na mna mapenzi ya dhati, basi hata kukaa naye mbali inakuwa inashindikana. Huwezi amini. Alinitafuta kwa kunipigia simu na kuomba msamaha turudiane. Kwa kuwa mimi nampenda, sikuangalia mara mbili, kwa sababu sijawahi ona mtu mwenye mapenzi ya dhati kama yake. Naweza nikasema labda ilikuwa ni mpenzi wa kwanza au first love, lakini mimi nasema ni kwamba ni Mungu mwenyewe aliamua kunipa huyo mpenzi mwenye tabia na mienendo kama.